Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mwenyekiti, 500 ziko hapa. Mama Samia amekuletea. Kaa na wanakijiji vizuri. 250 zimeshaingia. 250 hizi nataka tuone majengo haya mpaka mwezi wa 11 yameshasimama na yamekamilika ya 250. Mpaka lini? Anza mara moja. Mkurugenzi, leta zile fedha hata kesho. Unahamishia hapa. Unahamishia kwenye zahanati. Akaunti ya zahanati ambayo yuko hapa hapa. Kwa hela zinatoka pale zinakuja hapa. Mwenyekiti, unda kamati ya watu serious watakaosimamia ujenzi hapa. Asubuhi, mchana na usiku majengo yakamilike. Hawa wote wanasubiri huduma hii. Hawa wote unaona wanasubiri huduma hii. Tuonyeshe umakini wetu kwenye hili.
Mwenyezi Mungu akulinde wewe Mheshimiwa ndugu Kassim Majaliwa, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa kipenzi cha Watanzania wote, mtukufu Rais ndugu Samia Suluhu Hassan. Wana Narungombe hawatawasahau kamwe, daima, daima milele, amina. Kwani kero na adha ya kina mama wajawazito, wazee na watoto imekuwa ni wimbo wa taifa wakiombeleza asubuhi na jioni katika kuomba hilo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wa wilaya, mkoa wetu kiujumla.
Tunashukuru Mheshimiwa kwa kutuletea kituo cha afya, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi, kujifungua wamama ni mbali na usafiri pia ulikuwa wa shida. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru pia Mheshimiwa Mama Samia. Itatusaidia kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kwenda Ruangwa usafiri.
Nashukuru sana, nashukuru sana sana kwa tukio hili ambalo limetokea katika kijiji chetu. Tumeweza kupata kituo kibora cha afya katika kijiji chetu. Tunashukuru kina mama na kina baba kupata huduma katika kijiji chetu. Mungu amjalie sana Waziri Mkuu na amjalie sana Mama Samia Suluhu kwa bajeti ambazo alizotuwekea kwa sisi wananchi.
Mimi kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa watu ni wabunifu kweli kweli kwa huduma za jamii. Huduma hii ya jamii sisi tunaishukuru vikubwa mno, na hatuna cha kusema na hatuna cha kuwapa zaidi ya kuwaheshimu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.